Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sasa hivi dakika 0 tu. Dakika 0. Alafu ishanizingua sana kwenye kampeni.
Ati mambo yeah. Sorry, umependeza.
Asante.
Nini siri ya urembo wako na kupendeza usiku wa leo?
Urembo? Ah, House of Stylish.
Kabisa. Lakini pia inasemekana mwaka unaisha, inasemekana kwako wewe mwaka ndo kwanza unaanza.
Yeah.
Unazungumzaje hii kauli?
Nani kasema?
Watu wanazungumza.
Hiyo kauli kidogo ni tata kwa sababu Mungu ameanzisha mwaka na kumaliza. Sasa mimi how come?
Wanasema bado una changamoto kwenye mahusiano, bado kuna vitu havijakaa sawa, lakini pia inasemekana pia umekuwa admired sana na mwili wa Wema. Vitu kama hivi, kuna ukweli ndani yake?
Mimi sipendagi wanahabari wasiokuwa na niulize.
Okay. Swahili Flix ni mtandao ambao mnafikiria utainua industry ya Bongo Movie so far. Mnafikiri inaweza ikawafikisha pale ambako nyinyi mmepaamua kutokana na production ambayo saizi watu wengi wanalalamika kwamba haina ubora ule unaokidhi kimataifa?
Sana sana kwa sababu yani bosi, yani management ya Swahili Flix haina ubaguzi, lakini pia inasikiliza wasanii, inaheshimu wasanii, lakini pia haikandamizi kwa sababu najua walikuwa na uwezo wa kutukandamiza kwa kama yaliyotukuta nyuma, lakini tunasikilizana na tunakubaliana baina ya msanii na management.
Hii Swahili Flix kwa sasa inatumia sana internet. So far unafikiria itawakuta wale mashabiki zenu kule vijijini ambao hawana access yote ya internet so far, na mmejipangaje kwenye kusolve hilo tatizo ikiwa walaji wenu wa filamu nyingi ni kutokea maeneo ambayo ni yako chini sana kwenye internet?
Actually unajua sasa hivi yani ni tofauti na zamani. Yani kiukweli mimi ukiniuliza yani muda gani siangalii TV, niko busy na simu. Kwanza simu nyingi sasa hivi ziko kama TV. Watu yani wako busy na simu, watu wako busy na kazi. Unajua wakitoka kazini muda ule wanao labda wako kwenye Uber, wako kwenye nini, wako busy, wako kwenye mabasi, ule muda wa foleni wanaangalia sana simu, na ndio maana hata hawajaogopa kuthubutu kufanya hivyo, kwa sababu ingekuwa ni kama zamani kiukweli hata sisi wenyewe tusingewashauri, kwa sababu zamani yani kila mtu ni CD, kila mtu ni tape, kila mtu ni nani, lakini sasa hivi simu yani. Yeah.
Okay. Sasa hivi inaonyesha wasanii wengi mnafanya sana series kuliko short film. Siri ya mafanikio ya series ni nini?
Kwanza series inasaidia unaibua vipaji vipya, lakini pia kuna wasanii wenzako ambao wanakosa cast, ambao hawapewi cast na maproducer wengine, unakuwa wewe unapata nafasi ya kuwapa. Kama mimi series yangu nimeweka watu wengi ambao wa zamani ambao sasa hivi kwa hawapewi cast, mimi nawapa. Kwa hiyo unapata hata ile muda wa kuwakumbuka wale ambao wamesahaulika, kwa sababu series japokuwa inatokana na story, lakini series inachukua watu wengi, inataka watu wengi. So series kiukweli kwa sasa hivi tunaithamini sana na ndo tuna deal nayo sana. Hata mimi niko Arusha kwa ajili ya series, niko nafanya series yangu Arusha.
Okay, inasemekana ulikuwa na mahusiano na Baraka Da Prince hapa siku za katikati. Ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka so far?
Mimi Jackie Wolper.
Wewe Wolf. Ndio.
Eh, Jesus.
Make it exclusive right now.
No, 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 exclusive. Sina exclusive ya mapenzi, my dear.
Na by the way, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Wolper amekuwa mtu wa kulea watu, kwamba first time tuliona ulikuwa na Harmonize, jina likawa kubwa sana, na by the way wasanii wengi wa kiume ambao unakuwa unatoka nao una make from jina dogo kuwa jina kubwa. How is it to you?
Labda nakuwa tu na upepo nao, lakini hata angekuwa na mtu mwingine kwa kazi anazozifanya na kwa jitihada alizonazo angekuwa tu star. Msilete maneno ya kwamba eti mtu fulani ndo amemfanya kuwa mtu star, no.
Lakini wewe umekuwa ukihusishwa sana na upande wa WCB sana, hasa umekuwa ukihang out na wasanii kutoka WCB. Kuhama kwa Harmonize kwenda kwenye Konde Gang na kujitegemea kama yeye msanii wa pekee yake, imeathiri vipi uhusiano wako wewe na Harmonize?
Hapana, alinikuta na watu wa WCB na Tukaendelea na watu wa WCB na ameniacha WCB. Kwa hiyo haidhuru chochote. Na sidhani kama ugomvi wa watu wanaweza ukanihusisha mimi, hapana. Kama ni maelewano na Harmonize yapo, yataendelea kuwepo. Kama hayapo, kwa sababu mimi kwanza na kitu kimoja, yani niko na maamuzi yangu sana, si uchaguliwagi maamuzi, lakini pia sinaga usnitch eti kwa kuwa uongee na mtu fulani na mimi nisiongee naye, no. Ndio maana yani hata ile timu ile nikijipenda nyimbo nitaimba, nikipenda sinaga ile, kwa sababu siku unapatana utaweka wapi sura yako. Mimi niko yani naongea na mtu yote ambaye sijakosana naye mimi, lakini siwezi kuwa eti kwa kuwa mtu fulani aongee na mtu fulani ndio nisiongee nao, no, siko hivyo. Yeah.
Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba tumeona kwamba wasanii hawa wa WCB ambao wewe batalao mara nyingi unakuwa unashiriki nao sana wamekuwa wakiongelea vibaya sana upande wa pili wa Clouds, hasa kuhusiana na tamasha kubwa ambalo linakuja kufanyika tarehe 8. Kwako wewe unaizungumziaje? Kwa sababu imekuwa maneno yakiendelea mtandaoni kwamba
Kwanza nimeshuka leo kutoka Arusha, sijashika kabisa mambo ya mitandao. Nimetoka nimestop series yangu, nimekuja kwa ajili ya Swahiliflix, kesho naondoka. Umeelewa? Kwa hiyo yani sijui chochote kuhusiana na mitandao. Nikitulia labda nitafuatilia, lakini sijaangalia chochote kuhusiana na mitandao.
vipi, unazungumziaje siku ya kuzaliwa ya Alikiba? Kwa sababu kuna wasanii wengine waligoma kabisa kumuishi, kuposti kuhusu Alikiba. Wewe unaizungumziaje?
Inawezekana labda mtu ambaye hawishi mtu na yeye huwa yani labda huwa yeye hafanyi hivyo ndio maana wenzake hawafanyi hivyo, lakini sidhani kama kuna tatizo.
Na kwa nini sasa umehamia Arusha? Wanasema eti kwamba ni umefulia na pale kwako ulipokaa umehama na sasa hivi umehamia Arusha. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Ukijua maisha ya Arusha huwezi kuongea hilo neno, kwa sababu maisha ya Arusha ni expensive kuliko Dar es Salaam.
Bwana Wolper, mimi nataka kujua kwanza, kwa sababu huu mwaka ni tunaumaliza na kama unavyojua tunatakiwa tumcategorize mtu kwa kazi aliyoifanya. Mimi nataka unitajie jina la msanii bora wa kike wa mwaka 2019.
Jacqueline Wolper.
Hili swali kila ninayemuuliza ananitajia. Sijajua ni vigezo gani ambavyo mnavyovitumia, kwa sababu tunaona hata kazi zinashindwa kumove kuelekea kule ambapo nyinyi mnahitajika kwenda, instead of tunaona lifestyle yenu tu ndo inazidi kukua.
Kwa sababu hamtufuatilie.
Tunawafuatilia sana.
Hapana.
Inakuwa vipi kwenye nomination ama tuzo kubwa mnashindwa?
Unajua kwanza hapa tulipo mimi na kazi yangu pia.
Okay.
Na unajua Arusha pia nimestop kazi yangu kuja hapa leo. Unajua?
Okay.
Kwa hiyo labda utufuatilie.
No.
Lakini mimi nafanya sana kazi.
Kwa sababu nazungumza hili, last time tumemwona Elizabeth Michael ndo amewawakilisha wasanii waigizaji wa kike kutoka East Africa. Tumemwona akachukua tuzo kule.
Wengi wetu tuko busy, kama mimi niko busy na vitambaa, niko busy na kulima, siwezi kujipendekeza. Unajua, au siwezi kusema kwamba eti nitawekwa kwenye category nianze sijui kunini, no. Mimi naamini kwamba ukiwekwa kwenye category na ukashinda, ni wao, lakini sidhani kama ni mashabiki.
Sasa Jackie, kama umeenda kulima na vitambaa na deal navyo, nafikiri watakuweka vipi sasa kwenye category na kati kazi yako hawajaiona?
Wanaiona, wewe tu ndio uione.
Hiyo ya kulima au?
No, hiyo ni chache kwa sababu mimi napenda maisha mazuri, ndio maana nafanya vitu vingi.
Okay.
Napenda maisha mazuri sana.
Mwigizaji bora wa kiume labda?
Wapo wengi.
Yes.
Wapo wengi.
Ndo sasa si the best huwa anakuwa mmoja au?
Wengi sana.
Ah, usitufanyie hivyo bwana.
Ngoja niende basi jamani, tumechelewa.
Bado hatujachelewa. Kwani hapa kuna nini kinaenda kufanyika ndani kule mama?
Wapo wengi, na wasanii wote wa Bongo Movie wanafanya vizuri. Yaani kaka zangu wote wako vizuri sana. Kwenye
Yaani labda tukuanalizie majina hata matatu, unaweza ukatuchagulia hata mmoja.
Yaani wapo wengi wanafanya vizuri kwa kweli. Kwa wanaume huwezi kuchagua.
Okay.
Yeah.
Na swali langu la kuhama Dar kwenda Arusha bado hujalijibu.
Kwa sababu nina hela sana ndio maana nimehamia Arusha.
Ndio, una pesa nyingi siku hizi. Bwana, nashukuru sana.
Ili twitch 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 twitch. Nakei nakei nakei. Wili e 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 alite sa a yeba yeba uno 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 inalegeza chaga uno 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 zebala kimakonde la kichaga uno woo uno woo
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.